Kasi aba 2027 paikusioka netina utongoi ni wukite kana ndukite? Ni wukite kana ndukite? Ni mwandaiwa Kalonzo Musyoka nenda umuthokecia musumbi wa thanthatu wa Kenya, mundu mutheu utauya mundu mukii wa Ngai utaumana, mukii wa Ngai utauwa ciana citu, mundu ula unengete andu onthe ndaia, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Asante. Mitaboni hoye! Mitaboni hoye! Machakos hoye! Asanteni mbaitu mwaseo. Mwaka imukilio nesa. Ona kauno ngona mbua tinzio kana tiwo. Lakini mbe ne ya Ngai. Kuntu ina mubea munene nundu muumila na mituke muuma ba. Mwi. Kweli mmechanuka. Alama kwa no bakake be mwako no mukamba with no asonga mbe kwako yolo. Basi tunasema Happy New Year. Sema Happy New Year. Kwa hivyo hapa tuko na marafiki ambao watawasalimia. Mukwenda mwiwe mwikethwe rigiji. Lakini kabla wasalimie nendai kana tueleanwe. Bautu kwenda uthi vaitoneka ethiwa twiosa kura. Alama tayari kuosa kura kwoko yolo. Nondu kula twi nasio ni mbewa milioni ili twenda twithi nondu mukamba isi wenda nyeki ni kwithaua. Tio uo? Inyuĩ mwi tayari kwithaua? Alama tayari kuthaua nyeki kwoko yolo. Alama kwa simba no etwe siasa sio ubungu wa Ruto kwoko yolo. Inyu ni muumini ko. Inyu muumini kai mukwenda kebela. Nikanona rigijia manye mukwenda kebela kana tiwo. Tunataka mjue tumeshikamana sisi kama muungo wa upinzani, lakini sio wapinzani. Hii ni ile serikali ijayo, mwaka ujao, tila tunaanzia 2027. Sasa unasema next year, sema next year. Gen Z, mko tayari? Vile Ruto alisema mupigwe risasi kwa miguu. Mnakumbuka hiyo? Wakati tukuja kumzika kijana yetu Rex Masai hapa kwa Muthanga, mnakumbuka? Akasema badala ya muache muandamane kama ilivyo kawaida kikatiba, nyinyi mkiandamana mupigwe risasi kwa miguu. Sisi tunasema Ruto apigwe risasi. Wangapi wanasema apigwe risasi? Kumbe nyinyi ni wauaji namna hii. Sisi tunasema hatutampiga risasi kwa kichwa ama tumpige kwa mguu. Sisi tutampiga kwa debe, kwa kumpiga one term. Wangapi wasema Ruto lazima afanye one term? Amjamaa ameshikwa na kisaa. Ona koma akometo tuku ebabuka Kalonzo. Maskulu ay mane kuendesha maskulu no Kalonzo. Baba vikita Ruto naye mane udhikola kwe mukaka no Kalonzo. Etwa namba ito. Nikisema Ruto sema one term. Ruto. Mitaboni. Mitaboni. Robert Mbui anafanya tamu 10. Ngapi? How many terms? Asanteni. Kwanza nataka nimpongeze Mheshimiwa Robert Mbui. Ameonyesha yeye ni kiongozi ambaye tunaweza kumtumaini. Nye mwene ta party leader wa Wiper Patriotic Front. Nina imani kana Mheshimiwa Mbui ameonyesha ustadi. Na ndo ingi maenda hapa parliament. Na manengwe briefcase yemwe ni Ruto. Makwaze Kalonzo mukethuka uzuizi mukethuka. Kalonzo kwaze kimbu na musu.
Lakini Robert Mbui ndathoosya mbai, ndathoosya ndaya ya andu ma Kathiani. Robert Mbui onanie kweli aweza kuona ni nzuku ya General Mulinge na mwenyewe ni generali, ama sivyo? Alama kwa sema na imani na Mheshimiwa Robert Mbui kwa yolo. Mheshimiwa, endelea hivyo, na yeye pia ni katibu mtendaji wa chama chetu cha Wiper Patriotic Front. Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Mwe tayari kukomboa nthi? Wiper! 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 Nikirudia komboa Kenya, sema one term. Komboa Kenya! Komboa Kenya! Wiper! Komboa Kenya, Wiper! Wiper! Aha, basi yumba itwe twikana nthi muthembo nyumba ina ngui nye kwanza yu ndisiokana etina miaka 15 tukwatite Raila kwoko tigo ona nzaluo isi azemwe pamwe nenyu kana tigo mbaito na no vakato akikisio kwa mfano wazazi hawajui wapeleke watoto wapi. Sijui kama ndugu Riggy na ndugu Eugene mnajua sasa Ministry of Education wameshindwa even to place watoto. Sasa wanasema watoto waende na wazazi wakabishe mlango kwa any school because they lack the capacity. Sasa imekuwa ni mzaha. Education system Ruto ameharibu, elimu hana njia ya kwenda mbele ama wapi. Na sisi tulisema tutakichukua serikali, wakati anasema hatuna mpango. Sisi tukichukua serikali mwaka ujao, elimu yote vile Kibaki na sisi tulianzisha free primary, itakuwa ni free secondary education mpaka kwenda university. Zile pesa zote wameiba, hizo ndizo tutatumia kusomesha watoto wetu, kwa sababu bila elimu nchi haiwezi kwenda mbele. Na huko anasema ati mnaenda Singapore, mnaenda Singapore na watoto hawana hata mahali. Wazazi wanapiga simu, hawajui watoto walipe pesa ngapi, walipe wapi, wapeleke watoto wapi, wamechanganyikiwa. Kwa hivyo nyinyi ama unasema hayo one term, one term. Na mjenzi wetu, chukueni kura. Najua wengine wamekasirika, lakini chukueni kura. Wasaikula ni kana twithi ukwata na Riggy G na Eugene na umealangi onthe withie ni twisi twimbe na mukwiko nenyo ndo mitaboni. Kwanza hawa ndugu Riggy G ulisema utahutubia kwa radio station hii, wanasikiliza moja inaitwa Dhiani, ingine inaitwa Musie, si ndio? Mbaitu mnasikiliza. Kwa hivyo Riggy G ataongea na nyinyi hata kwa redio, awahimize mchukue kura tafadhali. Andu maitu onthe makosa kura ya na tuibulania na isi aume anwangi ba Ruto na baikinu Ruto na ndevikia 20% nondo atiwe ona ikalenjini ona sisi iko muamini nondo anamona asiai wanasikia vile wamekabwa, watu wameumia. Kenya hii watu wanalia kila mahali, gharama ya maisha iko juu ama hapa iko chini. Kwa hivyo tumekuja mwanzo wa mwaka tuambie kwamba tuko pamoja nanyi na mbaitu tuusio kanetina na ibinda ila ingitwazia muno ikiamanite yuni twemeatha ngo metayari kwatha nyamungo ngai anenie na kute na asiai ndu ya atha wayekata iwe twemeatha kiongo kabisa naende mwikasio kene tina na ni mubeano ndo kwa tangava na wenyu koko hata yeye amejaribu. Nimeona amejaribu hata ameshinda Ruto. Wavinya ameweka lami moja hapa nimeona. Ruto hajaweka chote chochote. Si namna hiyo? Ona ila si ona atie ba mheshimiwa twendete kadhiani. Exactly the same way. Hii ni serikali ya uongo mtupu kabisa. Kwa hivyo ngavana, pongezi, shikilieni county. Na ende unyumbani wabika.
Tafadhali mundetheesye nundi tonya uthii kauni kauni na ngisisie tina vandu va Robert Mbui mwimende mbutu wa chap chap mwendete mundu ungi na ungi vya alama kwasya twivulania vinda ikwe yolo. Asanteni. Ngoja sasa ndugu Eugene ama ndugu Riggy G ako hapo awasalimie. Mnataka kusikia the truthful man?
Haya, Mitaboni oye!
Asante.
Mitaboni oye! Happy New Year! Happy New Year! Hapa ndio Mitamboni, hapa kwa Robert Mbui, kwa gavana Wavinya, ni hapa. Mimi mnajua ni mtu ya kusikiza ground, ndio imenileta hapa peke yake. Hapa Mitamboni mnasemaje? Ate mnasemaje? Ate Mitamboni mnasemaje? Mnasema ni one term. Haya, wacha nione. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nimeona hapa mko sawa. Hapa naona mko sawa. Huyu Kalonzo Musyoka ndio kiongozi wenu. Huyu Kalonzo ndio kiongozi wenu. Mnataka kumsukuma mbele. Muko na vifaa ya kazi. Atasukumwa na nini? Atasukumwa na nini? Jezi mpo? Muko na vifaa ya kumsukuma? Mumechukua? Mumechukua? Wacha nione mtu ako na kura, ako na kura, ako na kura. Mimi nataka nimtangazie tukiwa na huyu Kalonzo, my cousin. Hi cousins. Hi cousins. Cousins hi. Na huyu kuzo mnamjua? Anaitwa nani? Unajua sasa sisi tumechanuka. Unajua hapo mbeleni tulikuwa tunakaa familia haijuani, familia haikai, tukapata hasara. Sasa tumeketi kama familia ya cousins. Tumesema sasa kama familia, wacha tupange mambo yetu pole pole. Tupange tusipange? Makazi ni wapendane wasipendane? Watafute serikali pamoja wasitafute? Mimi nataka kumwambia nikiwa hapa na Kalonzo na huyu Wamalwa, hii serikali imepatikana. Imepatikana. Labda nyinyi Wakamba mtuangushe. Eh? Labda nyinyi Wakamba mtuangushe. Na mtatuangusha mkikataa kuchukua kura na voter turnout siku ya kura kujitokeza. Pale kwetu mwaka wa 2007 tukaona Kibaki yako kwa shida. Tukachukua kura zote. Kutoka watu tulikuwa naenda police station, tunaongea na OCS, tunampatia kitu ya kukula, anatupatia mahabusu, anaenda anapigia Kibaki, anarudi kwa cell. Eh? Tunaenda hospitalini, tunapata mgonjwa kama ako ICU, hajaingia ICU, hata kama aongei vizuri na hata aoni vizuri, tunambeba na wheelchair, anaenda anapiga kura, anarudi wapi? Hii ndio kura nataka ipigwe Ukambani. Mtapiga namna hiyo? Na mimi nataka mjipange kila polling station. Wazee wale wanaongoza wanakuwa na list ya kila mpiga kura. Anakaa pale kwa gate ya station. Akiona umeingia anatik. Akiona umeingia anatik. Ikifika saa 7 kama fulani wa fulani hajafika, boda boda na kibia inamchukua analetwa. Unasikia? Mimi sijawahi poteza uchaguzi hata moja. Mimi nilikuwa kampeni ya Kibaki akapita. Nikakuwa kampeni ya Uhuru akapita. Huyu Kasongo hii mtu ambaye anigeuka mimi. Mimi ndio nilimsaidia akakuwa rais. Si ni mimi nilimsaidia? Si mimi nilimsaidia? Sasa nikijaidia nyinyi Wakamba mtajikuna. Mnataka nisaidie nyinyi? Lakini tutaongea. Nataka ndio tuongee, nione vile mtaandikisha kura. Muandikishe kila mtu amefikisha miaka 18. Mama mzee, kila mtu, hata wale wako jela waende waandikishe kura. Si ndio? Hata kama mtu ni mwizi ya kuku anasamehewa mpaka kura imalizike.
Tumekubaliana? Hapo ndio tumefika. Na huyu Kasongo tumempangia. Na mimi ndio kiboko ya huyu Kasongo. Mimi ninamuelewa. Na hawezi tisha sisi. Mimi alikuwa analia kwangu machozi. Alikuwa anakuja kwa nyumba yangu, anaongea mpaka na tanks. Ndio Pastor Dorcas amuonea huruma, anibembeleze nimsaidie. Sasa amejazwa na kiburi, anatukana huyu Kalonzo ati ni mjinga. Yeye atajua kura ikipigwa mjinga ni nani. Hii kura ndio ya kuamua mjinga kati ya sisi na William Ruto ni nani mjinga. Nyinyi mkipima nani mjinga? Mkipima ni nani mjinga? Tutaonesha hii Ruto kivumbi. Ni mwizi si mwizi? Nani aliua Gen Z? Nani ameiba mali ya Kenya? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani anadanganya sisi mambo ya Singapore? Na hiyo mambo ya Singapore ni uongo mtupu. Unajua alikuja na mambo ya bottom up. Ati atatoa wewe chini ya kupeleke juu. Akasema atatuweka pesa kwa mfuko. Akarudi akaingia kwa mfuko yetu ile kidogo akato. Ni muongo si muongo? Sasa hii mambo ya Singapore, kwa sababu watakuja pale kwetu, tumejua njia ya kudili na hiyo Singapore. Sisi hatubishani na yeye. Kazi yetu ni kumchekelea. Akitaja Singapore tunacheka mpaka karibu tunaanguka. Nyinyi mnajua kuchekelea mtu? Eh? Tufanye practice. Haya, wacha nijifanye William Ruto. Watu ya mitamboni mwiyaseo. Mwiyaseo ingi. Mwiyaine museo. Na mavinda onde. Si mnajua mimi William Ruto, mtu ya maendeleo, mtu ya kuongea ukweli. Mimi najua tumekwama kidogo. Niliahidi nyinyi nitaweka pesa kwa mfuko, sijawahi sasa. Nikamwambia nitatengeneza barabara bado. Akina Kalonzo walinisumbua. Huyu Kalonzo ni mkorofi. Ndio amezuia mimi kufanya kazi hapa Ukambani kwa sababu haweki watu pamoja. Nilikuwa nimemwambia Kalonzo akuje. Anasema ati hawezi kaa na mimi, ati mimi ni muongo. Kama Kalonzo wangekuja kwangu, maendeleo hapa ingekuwa imefanyika. Lakini sasa watu ya Ukambani, mimi niko na mpango safi sana. Nimeikalia chini, nimeunda. Naomba mniongeze miaka 5, nitengeneze Machakos ikuwe kama Singapore. Ni muongo si muongo? Muongo aende asiende? Mtasimama na huyu ndugu yangu Kalonzo Musyoka, mtaunga yeye mkono, na msichanganye kiongozi wenu. Kupenda kiongozi ni kumpatia askari ya kumlinda, ni kumchagulia viongozi ya chama chake cha Wiper. Na mimi nataka niambie watu ya Kathiani, kama kuna watu wamesaidia Kalonzo Musyoka ni nyinyi. Mulimchagulia kiongozi Mheshimiwa Boy ambaye ni mtu ya maana. Huyu Mbowe mimi namheshimu sana. Mimi naheshimu huyu Mbowe. Na kama kuna mtu atapinga yeye hapa, mimi nitakuja kutafuta wewe usiku. Kwa sababu huyu ni kiongozi ya maana. Boy aendelee asiendelee? Ashikiliwe asishikiliwe? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Huyu Boy ni kiongozi wa maana. Na huyu mrembo wetu Wavinya mtamshikilia? Mtamshikilia? Na wacha nimwambie watu ya Machakos. Wacha nimwambie nyinyi kitu kimoja. Hii vita tuko nayo na kiongozi Kalonzo inahitaji askari ya kutosha. Na Kenya ni kubwa, tunataka tuanze kuzunguka. Mimi nataka huyu gavana Wavinya sasa mumshikilie hapa. Munipatie yeye aanze kuzunguka. Aende Nyeri, aende Kiambu, akaongea mambo ya Kalonzo. Kwani Kalonzo atafika kila pahali? Mmempatia yeye ruhusa? Mtamshikilia nyumbani. Na msianze kumpiga ati ameenda kurandaranda, ati amewacha kazi. Hii kazi iko mbele ni ya maana. Kwa sababu huyu Kasongo akirudi, nyinyi mtatembea hapa na kinyasa. Si mnajua vile anadharau Wakamba? Si anasema nyinyi watu ya Dengu? Si anasema kiongozi yenu ni mjinga? Na akirudi kama anatukana nyinyi saa hii na anahitaji kura, na akirudi? Na akirudi si atachinja nyinyi? Si atachinja nyinyi? Sasa hii vita inahitaji akina Wavinya, akina Kavindu, muachilie hawa. Sasa hapa nyumbani mchunge, Huyu gavana Senator Kavindu, huyu Mboe, munipatie tuanze kutembea na hao mlimani na kila pahali Kenya, na nyinyi mwashikilie hapa nyumbani. Mtawashikilia? Wavinya apewe asipewe? Asaidiwe asaidiwe? Na huyu Senator Kavindu pia ni mama wa nguvu, si ndio? Kwanza mimi niko na shukurani na Kavindu senator. Siku nilikuwa William Ruto ananifukuza, akanitoa nguo uchi. Huyu Kalonzo akaambia hao masenata governor wanifunike blanketi. Huyu Kavindu akaitwa na Ruto akapewa 20 million anifukuze, akamwambia sitaki pesa yako. Ni mama si mama? Ashikiliwe asishikiliwe? Kwa sababu sisi tunataka watu wako msimamo. Hatutaki kiongozi ataenda kuuza huyu Kalonzo. Kama Kavindu alikataa kuuza Riggy G, anaweza uza Kalonzo? Mimi nataka muangalie sana mkichagua viongozi, kwa sababu kama huyu kiongozi atafaulu mbele, lazima mchagulie watu ambaye wanajulikana ni loyal 100% kwake na kwa jamii. Mtafanya hivyo? Harambee! Harambee! Mimi nitaongea kwa maredio yenu. Nataka kupatia nyinyi maneno. Nitapatia nyinyi maneno mpaka masikio ikuwe moto. Mimi naona hamsikii maneno sawa sawa. Nyinyi hamjui ile mambo iko mbele. Kama haki ya Mungu mngejua ile mambo iko mbele, hamungeleta mchezo. Mungeandikisha kura kura kura, mkijaza, mkijitayarisha. Nikuje kwa radio niongee na nyinyi masaa ya asubuhi ama jioni? Saa ngapi mnashika maneno vizuri? Ya jioni. Jioni. Hapana, jioni italeta shida. Kwa sababu iko wazee wengine wanatafuta soda ya kutafuta usingizi. Sasa hawezi shika maneno mzuri. Nafikiri nataka asubuhi. Si iko wazee wanatafutanga soda ya kutafuta usingizi. Mimi naona wewe hii mtu hii ni mtu ya soda hii. Harambee! Wazee watafute usingizi wasitafute. Asante.
Watu wa Mtamboni, harambee! Harambee! Ruto, Kasongo, Kaongo. Hebu nione watu wa one term, one term, one term. Mimi nimetoka kule Western kuwaletea salamu za mwaka mpya. Happy New Year! Happy New Year! Though mimi najua ya kwamba the year you are not that happy, si ndio? Si maisha yamekuwa magumu jamani? Mimi nimeelezwa Christmas hii familia chache sana wamekula Christmas vizuri. Wengi hata hamkuwa na kitu cha kula Christmas. Kweli si kweli? Leo tukija hapa, wazazi wengi hata hamjui watoto watarudi shuleni vipi. Kweli si kweli? Njaa imeingia Kenya hii. Hata hapa Mtamboni labda kuna mtu hajakula. Kweli si kweli? Labda hata kuna mtu ako hapa hajui atakula nini usiku wa leo. Kweli si kweli? Na kuna jamaa pale anaitwa Kasongo anawaambia stories za Singapore. Sisi tumeambia Bwana Kasongo, let us go back to the basics. Hiyo ndoto yako ya Singapore haujui vile Wakenya wanaumia. Sisi tumesema Bwana Kasongo, hii tarehe 10 August mwaka ujao lazima arudi wapi? Kasongo asonge arudi nyumbani asirudi? Wangapi mnasema asonge arudi nyumbani? Ni kwa sababu kazi imemshinda miaka 4. Ile kazi tulianzisha nikiwa waziri wa Uhuru Kenyatta yote imekwama. Mbuyu ametuambia hii barabara imekwama. Mimi nilikuwa waziri wa maji. Uhuru alinituma kuanzisha ule mradi wa Thwake. Pale tuliachia na Uhuru, mradi huo umekwama haujakwama? Alafu yeye anakuja anataka kupea watu ati mbosho, anapea hao maragwe na mchele. Ukambani hii, Wakamba ni watu wa bidii. Ukiwapa maji, Wakamba watazalisha vyakula, will turn Ukambani into a new bread basket. Kweli si kweli? Sisi tumesema kama umeshindwa na kazi kukamilisha mradi wa Thwake, kukamilisha barabara Uhuru alianzisha, kufanya mambo ya hospitali fanya sawa sawa na masomo, aende asiende jamani? Na tumesema hiyo serikali ijayo, tukiwa na huyu Kalonzo, tukiwa na huyu Riggy G na timu yetu, tukiingia hivi, executive order number 1, tunaambia Bwana Ruto na housing levy yake waende wapi? Hiyo mnakubali tufanye hivyo?
Tuko pia na mambo ya SHA haifanyi. Tulikuwa na huyu Kalonzo kwa serikali ya Mwai Kibaki. Tumekuwa na NHIF inafanya. Jamaa ameleta mambo inaitwa SHA, she, shi, sho, shu. Inafanya haifanyi jamani? Si haifanyi. Tumesema executive order number 2, tukiingia na Kalonzo na huyu Riggy G na timu yetu, tunaondoa mambo ya SHA mara moja. Mtatunga mkono jamani? Yeye anakuja hapa anaanza kusema ati huyu Kalonzo hana akili. Na usiku na mchana anamtafuta Kalonzo atajiunge na yeye. Nataka niulize watu wa Mtamboni, watu wa Machakos, mnaweza kubali Kalonzo aungane na Kasongo? Huyu Kalonzo mikono yake haina damu ya binadamu. Huyu Kalonzo mikono yake haina ufisadi ama wizi. Sisi tumesema na Bwana Kalonzo tutashikana na Riggy G na timu yetu hadi mwisho. Tutatoa mmoja wetu apeleke William Ruto wapi? Nyumbani. Lakini mambo ya mauaji, umwagikaji damu wa Gen Z akiwemo Rex Masai alitoka hapa kwenu, tumesema yatakoma tarehe 10 mwezi wa August, Kasongo akienda nyumbani. Mtasimama na sisi? Asante, Mungu awabariki.
Asante. Hata tunafahamishwa Eric Mutesia ndaumetaba lo mwanake waiwe ni serikali ya Ruto. Kwa hivyo sisi tuna hasira sana. Ngoja huyu ndugu anaitwa Omingo Magara, party leader wa PDP kutoka Kisii, awasalimie.
Mitamboni! Mtamboni! Mtamboni! Omingo Magara bwana kiongozi amesema, mimi ni kiongozi wa People's Democratic Party kutoka Kisii. Pokea salamu za Kisii. Halo! Halo! Kisii chini ya Fred Okengo Matiang'i tumefunga Kasongo ni 1. Umepokea salamu za Matiang'i? Number 2. Hii serikali sio United Opposition, hii ndio serikali inakuja. Halo. Na nyinyi Wakamba niwaambie siri. You don't know the value of what you have until you lose it. Hii ni treasure mko nayo hii. Unajua hii? Hii ni gold, gold, gold. Ni kama ile Bukuyu anasema sema mauta mauta. Mtachunga huyu. Kisii tumefunga, Wakamba mmefunga na huyu. Tukae kwa meza. Serikali iko hapa. Let me tell you. Singapore ni utoto. No, no. It's a serious matter. Let me ask you. Yani Prime Minister wa Singapore alipoanza alienda akashika mawaziri wake wakapeleka korokoroni kuchunguzwa. Mmoja akaenda akamwambia President, hey, tulikuwa na wewe nitengeza. Akamwambia beba msalaba wako, akajinyonga. Tutaenda Singapore kama maminista wa Ruto wezi wanajulikana na wanaabudiwa, wamejinyonga. Wakinyonga tunajua ufisadi imeisha, tutaenda Singapore. Kala sivyo ni mchezo wa paka na pa. Mtakubali hiyo maneno? Vile Riggy G amesema ya mwisho. Let me tell you. Huyu jamaa wetu anaomba tumpatie kura 2027. Na ana makula, ameshiba, anafungua anatuonyesha tumbo. Mkimpatia ya mwisho bila hataki ingine atafanya namna gani? Hata manyumba yenu mtafanya nini? Mtahama, si ndio? Tumekubali ili SHA itolewe and hata NHIF irudishwe. Kasongo must. Kama watoto wanataka wasome vizuri, anasema hatuna agenda, si ni wajinga. Anatukana mtu amesoma mpaka PhD in law. Na yeye alisomea mambo ya matawi, kuangalia matawi. Jamaa wa PhD anamwambia ati hakina akili. Ili kwamba elimu ya watoto wetu iwe na heshima, na Kasongo must. Ili watu wapate chakula kwa nyumba zao, Kasongo must. Ili dawa ipatikane na hospitali yetu ile ambayo mnakula na shisha shiv, Kasongo must. Wangapi wanaonyesha ni one time hapa, one time, one time. Nataka niwakaribishe Kisii na viongozi wetu hapa. Serikali iko hapa. Eugene Wamalwa, Dr. Fred, Dr. Kalonzo Musyoka, tuko na Bwana Riggy G, tuko na Muturi, Dr. Fred Matiang'i pamoja Mama Karua. Serikali imekuwa haijakuwa? Kuna ule, kwa kweli kuna mtu anaweza kushinda watu? Kasongo anaweza? 2027 next year August, Kasongo ni PO Box Sugoi. PO Box sanduku la posta. Apenda asipende.
Andu maitu ma Mitavoni Wiper!
Wiper! Namwĩa Wiper mwasya komboa Kenya. Wiper! Wiper! Ya, munene akulia i o ndatika mwauma va. Mwimwe twikala twi chonjo. Twikala twi chau. Twikala tuchene. Andu maitu ma Mitavoni. Nienda mwe ivinda niyikie ata. Ivinda niyivikie. Na kila ndonyo mukulia nitunenge His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka askali make nundu keka nae na bunge meanitie vaya nini parliament ona Riggy G ndembwe analikile thinani ula onalikile nimukulia kwa ndai atwekane na ngewa ya madoadoa nitwekana madoadoa nitunenga Wiper kivila kuma MCA mpaka chao Senate, MCA, MP, Governor, Senator na women chao nimunenga Wiper kivila nitukungamana Wiper. Chama, Wiper ni chama chava, ni chama chava munene witu no mundu akwi au ndi akili we ni wimithagua na akili wewe wakana kanzoka ni chao ni sawa easia itu ndi akili ni sawa ndi akili nundu ndoya take nitakwatiania nundu ndailieta chao take maundu ala wikethe itu ndekata ndeka kwawi kavo Kalonzo witu akekala ili ata umanyethe akua umwanue weka ata nitakwatiania mbaitu nitukungama na wasiomwe tio muono na andu amainena undu meunena makoka kungamila vano nimumbelewa tio mwona tisiokete bana mheshimiwa Mbui na alangi tosethie kula nundu ithie twenda kuia masabu maitu pa mesani ti sawa na itibangite nitwibangite twakishe ni mwosa chao nenyu twamwita mwike ata mumile nienda ngeya mundu endo mbete andu 20 kana 50 matena kula waete ngautonyea kindu nitwika kiu nimumanthia customer cia kura nimumanthia customer ala meumanthia customer cia kura mambo nena. Asanti asanti mbaitunga ya mwathime imbwai na mwaka mweu museo. May you have a happy new year full of God's blessing. Tushikilie His Excellency Dr. Stephen Kalonzo na Riggy G. Teke otinda teitabu yae. Kuna watu wanasema ati tuachane na Riggy G. Ati Kalonzo kama anataka kutembea atembee bila Riggy G. Mnafikiria sisi Wakamba ni wajinga? Wakikuyu wako na kura mingi sana. Hatutawachana na Riggy G. Riggy G ni kazini yetu. Sisi wote tutakaa pamoja. Tumeshikiliwa pamoja na glue. Hakuna mahali mtu ataenda. Yule anafikiria ati Kalonzo na Riggy G wanaweza kuachana, wangoje. Nitakwatiania. Bona ate atumanwe ata maiya Kalonzo ne umanwa na Riggy G. Azuna ndume otwende oseo. Na nine uonangi ona mai na adabu mayumo na ona uhuru. Nitakwatiania. Tabia i politicians aya meuka mamuika kwa ndwa mewa mesi muno ni membwe mena kindu kitawa manners. Mbosi cia andu ninengawe chao. Nitakwatiania. Yes, ni walionenga ona aku maku chao. Ndaiya kwa utembwe ti andu ma maana. Kwa umba itunga ina mutethie na muimwe na mwaka mweo museo. Nienda kwosa ninenge mheshimiwa Munyaka na kiane.
Andu ma Mitavoni mwiaseo ataiwe Yesu mutu ata nimuona His Excellency Kalonzo wa Musyoka na nimuona Riggy G, nimuona Wamalwa na alangi matevai meimwe namo na nimesi meku na nimakwatene nimwewa andu asu me onthe kweli Ruto eweka no mabalucha mbaitu nimwisi kila twika kila mwatabwa Riggy G twose kura kwa wingi Na tuikuna kwa wingi tutekuania. Niwisi makosa maitu ni chau? Ni kuania kura. Ni kwikata? Ni kuania kura. Pakoka maendeleo chap chap mukamunenga chau. Nake ni wa Ruto. Tiwo kuya mindoni wako kakawaya mukamunenga chau. Nake ni wau. Jutosisye bakwitu na ka mundu ketawa kakekata. Kaketika. Kamwene ketawa kakekata. Na ekaini mutabye Kalonzo akekalila kivila atuma syana sitwa na ila itaivila ni banza ikayotwika mabalozi maambassador mawia ni maingi maprastato tukaandikiwa syana twitwatithi nawe mawia mbakendi mbaitu tiikengwa nitukengwa ingi mbaitu arambe arambe nakwatio mwindanania naume asante athimwai.
Haya. Haya. Haya, haya, haya. Haya, haya, mbaito mwaseo. Nasa Wiper mukasya komboa Kenya Wiper. Mubango. Mbaito Happy New Year. Munyaka ni wasyokie Wiper. Ni mwena moya Munyaka wasyokie Wiper. Ekai ni mutabie paya mumbonde Masako ni tu decide ye kana tutuatua tuonthe katika Ukamba ni tuuthela. Nimonie candidate wa Wiper nulikile mumbone. Na kwa matu acu mukwigua ni Munyaka acokete bunge na ngacoka na chama cha Wiper baya yulu. Ya mwisho nye mundu witwa Ruto ni mwisi, lakini ni mwisi nitheiye ndina mwisi nesa nisia ithia Ruto ni king'ei kinene muno pio. Mundu oyete Kenya akamina pio parastatos bakubi 18 no tete na mbesa ke ngusune indi nikulia Ruto ibuyi yake koyana mwatu oyete kila muthenya akoya baito Ruto akasyoka tamu wa keli Kenya itewa ikathela. Kwou asei one term, one term. Harambee! Harambee! Nake ngavana Wavinya nĩ mũmũkwete guoko nesa. Nĩ mwenda Kalonzo Musyoka asumbĩke nthĩ ĩno itũ yake Kenya. Mbonei na moko. Asante sana.
Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Kwa masyĩtwa nĩtawa Musyoka wa Kala wakili. Neetisye kĩvĩla kya seneta wa Masaku 2017 na tiketi ya Wiper. Na yuyu ni weto ndeto ili ninye wakili ulotetea imwana ii syonthe ila syakwatwa ivinda ya maandamano. Na nimutetea mana nitongoew'e ni Kalonzo na Wavinya wa Ndeti. Nitwaeleanwa cha keli savali ila tiendete ya kwitia usumbi wa Kenya, kila mundu akwate vala utonya. Ithyonthe tuitonya kwithwa mbunge, ithyonthe tuitonya kwithwa senate, niwo kana tiw'o? Lakini wi vala wi uthukume wia wa chau wa kukitia mbai ya Mukamba na kukitia Kalonzo wa Musyoka kenda usumbi woka wisaithia Kenya onthe ti vandu vamwe. Nitwaeleanwa nye ndiai senate mbithukiisye iyo yi ndatiko imwe. Ndiai senate ila Riggy G wakuawa ni munyanyae Ruto, lakini ni umwe katika mawakili ala matetea Riggy G High Court ya Kenya kenda ndakekwale kana ti sawa. Nimwonie ndi mutetea kwoou saa ingi mundu tio wula ila mwiwo ayumbe maitungiwa muvea matetea Riggy G maitungia okala muvea kana tiw'o? Akatungiwa muvea nundu no weeki ata ndiamuteteiye kotini taika nayo senate nditho namuteteiye yunenda uelewe no ndi senate na no ndi kotini. Ni wale wandu nakwia No nditetee Riggy G na Kalonzo seneti na no ndimutetee va kotini nundu ni chau ni wakili. Tunaelewana? 2027 kwenda kwa Ngai na kwa vinya wenyu nye wakili Musyoka Wakala kwa ndaia syenyu ngamwitie kula syo kivila cha seneta wa Masako. Mwĩai nĩethe nenyu.
Mitabona oye! Mitaboni oye! Koti mbalasi ti Muislamu. Andu alama ya Muislamu wakilie kwoko mbeyulu. Songo hii esi ama ina plani eh. Nienda kukulia Kalonzo ndena plan. Ndena strategy. Wenda zithia aume ama ngamite ba mainda matena plan onemwe. Nendo mutabia mose kula tafadhali na nijo niende kumose kula. Ning'ang'anite pio ila nitona kwete andu makula bana nini etete andu mitaboni na ba mindoni. Ba keno. Kwa unenda mwiumilie pio. Tukwate mui na tuikwate Wavinya Ndeti twende twi kindu kimwe ti sawa. No alama ya Musyoka olo kwako. Asante sana.
Mheshimiwa Mercy Gakuya kutoka Nairobi atajitambua.
Akamba Moyaseo. Mimi naitwa Mercy Wanjiku Gakuya, nilikuwa mbunge 12th Parliament hapo Kasarani, na mimi nafurahia kuja hapa. Asante kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, tulikuwa na Bui huko Parliament, mimi nilikuwa mtu wa Unye ama wa Uhuru, tukapelekwa nyumbani. Lakini kwa sasa kupitia kiongozi wetu party leader Riggy G, mimi ni katibu wa masomo ama katika NEC. Yangu ni kuwaambia hivi, please, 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 this time round tumekuja wote. Na sisi wa Kikuyu, afadhali mtu akupatie bibi yake lakini si kura. Unanipata? Na tumeamua tukisema ni Kalonzo tunampatia kura zo. Tunampatia kura zo. Ni kufinish kuma. Asanteni.
Wiper, Wiper, Wiper! Wiper ya Kalonzo Musyoka, Wiper ya Riggy G na Wavinya Ndeti mbaitu tenda kwasyo musyumbula wikalite kivila anaisya andu ma yuthi ni maminwe na ithyĩ taasya ati twithiandikithya kura tikakuna Ruto kisasi cha ballot nginya His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka atwike musumbi. Na mbaitu ndimukulia i wathi Kisumu ongamaa chama kiva na woka va Ukamba wele akyonga makibakeba na nundu musumbi ula wake twinake nuthukie twivoya veva wa Venezuela ukiokue mundu muvetange nthi yitu iseũve na teithi na mbee. Harambee!
Mbaitu andu ma Mitavoni mwiaseo, mwiaseo ingi nimwonie musumbi witu wa thanthatu Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka ala measya Kalonzo TBM, ala measya Kalonzo TBM. Rikinji atu yai, Rikinji atu yata atu ya tumunenge asikali, tumunenge seneta wa chao, tumunenge MP wa chao, tumunenge seneta wa chao, na tuimunenga mujumbe wa Wiper, na tuimunenga MCA wa chao, nikana tumekishua Kalonzo Musyoka nitaungama nake na itamunenga vinya. Asante sana andu ma Mitavoni.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you. Basi andu maitu Wiper. Komboa Kenya. Wiper. Ni wakati wa ukombozi, kukomboa Kenya. Na hatutakomboa Kenya kama hatutachukua kura. Kwa hivyo nashukuru huyo mpango wa gavana ni mpango mzuri sana.